Mtazamaji wetu, karibu usikilize taarifa ambayo inasema maradhi ya figo tishio. Habari hii imeandikwa na gazeti la Mwananchi la Ijumaa Machi 15, 2024. Mwandishi anasema pombe, energy drink zinavyomaliza vijana. Vijana 4 hadi 9 hufika BMH kila wiki, figo zikishindwa kufanya kazi. Madaktari waeleza sababu. Watanzania 10 kati ya 100 wana tatizo. Taarifa hii imeandikwa na Harriet Makweta wa gazeti la Mwananchi kutoka Dar es Salaam. Wanasema kwamba ongezeko la wagonjwa wa figo nchini limeanza kujitokeza miongoni mwa vijana. Hospitali ya Benjamin Mkapa BMH imetangaza kuwa inapokea wagonjwa wapya 4 mpaka 9 kila wiki wenye umri kati ya miaka 24 mpaka 40. Hii imeibua wasiwasi kuhusu matumizi ya pombe kali na vinywaji vya kusisimua mwili, yani energy drink, ambavyo vinahusishwa na kundi hili la umri. Mbaya zaidi, inaelezwa kuwa wengi wa wagonjwa hao hufika hospitalini hapo figo zao zikiwa kwenye hatua mbaya, yani hatua ya 4 ya ugonjwa huo ambao ni sugu, na matibabu yake ni kubandikwa nyingine. Hivyo walazimu wataalamu wa afya kuanzishia matibabu ya uchujaji damu kupitia mashine maalum dialysis, ili figo zao ziweze kufanya kwa muda wakati wakisubiri kupandikizwa nyingine kama kuna uwezekano. Kumekuwa na changamoto ya ongezeko la wagonjwa wanaofika wakiwa katika hatua za mwisho za kuchuja damu. Kwa wastani, kwa wiki tunawapata 4 mpaka 9 wanaohitaji kuchuja damu na wengi ni vijana. Tunajaribu kutafakari sana kwamba changamoto hasa ni nini, anasema Kesi Shija, mkuu wa kitengo cha figo na daktari bingwa mshauri wa magonjwa hayo katika hospitali hiyo. Hata hivyo, Dr. Shija anasema utafiti mdogo wa mahojiano kati ya daktari na mgonjwa unaonyesha kuwepo kwa matumizi makubwa ya vinywaji maarufu vya kuongeza nguvu, yani energy drinks, na pombe kali. Anasema energy drink ni mbaya kiafya, lakini wapo wanaokunywa mpaka chupa 9, mpaka chupa 6, ili hali zina usukari na kemikali zisizofaa. Bado hakuna utafiti kamili wa kujua nini chanzo. Utafiti mdogo ni matumizi yanayoonekana kwa baadhi ya wanywaji wa energy. Pengine inaweza kuwa moja ya sababu. Hiki kina sukari nyingi na kule ndani kuna kemikali nyingi ambazo huenda zina madhara kwenye figo, anasema. Anasema wagonjwa wanaopokewa wengi wao figo huwa zimeshaferi na wapo wanaofika wakiwa na shinikizo kubwa la damu, hali aliyosema inasababishwa na kutojua mapema hali zao za kiafya. Kwa mujibu wa Dr. Shija, zamani magonjwa hayo yaliathiri watu wazima, lakini kwa sasa ni walio na miaka 24 mpaka 40. Hili ni kundi rika la vijana. Utafiti unatakiwa ufanyike kujua sababu hasa ni nini. Kulingana na ripoti mbalimbali, vinywaji hivi vinaweza kusababisha shinikizo kubwa la damu na kuathiri mfumo wa figo. Akiungana na Dr. Shija, daktari bingwa wa magonjwa ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, Anthony Gyunda, anasema energy drink zimewekwa viungo vinavyosababisha mtu kupata nguvu ya ziada. Sasa ile nguvu ya ziada ni kemikali ambazo zimeongezwa kwenye hivyo vinywaji na kufanya viungo vifanye kazi ya ziada. Vinaleta madhara kwenye ubongo, mtu hapati usingizi vizuri akitumia. Inasababisha shida kubwa kwenye moyo na utapiga kwa kasi kuhakikisha damu inasambaa kwa wingi. Kasi hiyo husababishwa shinikizo la juu la damu na moyo kusukuma damu kwa haraka, hivyo huhitaji damu kwa wingi. Hali hiyo husababisha mapafu yafanye kazi kwa nguvu na shinikizo la damu kupanda zaidi, na athari zake ni kufeli kwa figo, sababu damu inapita kwa kasi na haraka kwenye kiungo hicho, na ndipo madhara yanapotokea, anafafanua Dr. Gyunda. Pombe kali nayo. Akielezea athari za pombe kwenye figo, Dr. Gyunda anasema pombe kali husababisha moyo kwenda mbio na hivyo kuzalisha shinikizo la juu la damu, na vyote ni hatari na huleta athari kwenye figo. Pombe kali husababisha mwili kupoteza maji mengi. Shinikizo la juu la damu linaleta kisukari na matatizo ya ini na figo.
huchuja sumu nyingi bila kupumzika. Ukinywa kinywaji kikali ni kama umekunywa sumu. Inapopita kwa wingi inasababisha madhara. Vishipa vya damu ndani ya figo vinakuanguliwa na vinywaji vikali vinavyonywewa mara kwa mara kwa muda mrefu, alisema. Changamoto hii inabainishwa kipindi ambacho nchi ina vituo vya afya 59 pekee vinavyotoa huduma za usaidizi wa kuchuja damu, vikiwemo 29 vya umma na 30 binafsi, kwa takwimu za Januari 2024 mwaka huu. Gharama changamoto. Wakati tatizo hilo likiongezeka, serikali hutumia kati ya shilingi bilioni 88.1 mpaka bilioni 110.2 kila mwaka kwa wagonjwa wasio na uwezo wanaopata tiba ya kuchuja damu kwa utaratibu wa msamaha. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kati ya asilimia 30 mpaka 40 ya wanaolipia huduma ya kusafisha damu wapo kwenye misamaha ya kiwango tofauti, kuanzia wanaolipia shilingi 20,000 mpaka 100,000 kwa mzunguko mmoja, huku asilimia 10 kati yao hawalipi chochote. Kwa wastani mgonjwa hulipia shilingi 1,320,000 kwa ajili ya vipimo kwa mwaka, na gharama za huduma za kusafisha damu ya wastani kati ya shilingi milioni 31,200,000 hadi milioni 46,800,000 kwa mwaka, bila kuhusisha usafiri na gharama nyingine. Takwimu hizo zinaonyesha kifurushi kimoja cha vifaa vinavyotumika kwa wagonjwa kinagharimu kati ya shilingi 180,000 hadi shilingi 184,320. Gharama hizo hazijumuishi nyingine za uendeshaji kama umeme, maji, sterilizers, mashine za kufulia na nyinginezo. Hadi kufikia Machi 2023, serikali kupitia bohari ya dawa MSD ilikuwa imekamilisha ununuzi wa mashine ya dialysis 140 na tayari zimesambazwa kwenye vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya nchini. Gharama za mashine moja ya dialysis ni kati ya shilingi milioni 28.8 mpaka shilingi milioni 28.9, na zinaponunuliwa huambatana na mfumo wa mashine unaofungwa pembeni kwa ajili ya kusaidia kuchuja maji, zinazouzwa kwa shilingi milioni 39.3 kwa kila moja. Hadi Januari 2024, takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya wagonjwa 3,500 wanapata huduma ya dialysis ikilinganisha na wagonjwa 1,017 ambao walikuwa kwenye huduma hiyo Agosti 2029, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya asilimia 70 ndani ya miaka mitano. Taarifa za Juni 2023 zinaonyesha jumla ya wagonjwa 113 wamepandikizwa figo, 78 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na 35 katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Utafiti uliofanyika Kisarawe mwaka 2018 ulionyesha kati ya watu 100, watu 12 wana shida ya figo katika hatua tofauti tofauti. Energy drink na pombe kali. Si katika figo tu, vinywaji hivyo vimetajwa mara kwa mara kwa madhara, kuwa na madhara mwilini, lakini vimebaki kuwa pendwa na jamii, hasa vijana, japo vinatajwa kuwa na madhara ya moyo. Wakizungumza na jarida hili kwa nyakati tofauti, wataalamu wameonya kuwa kuhusu vinywaji hivi, wakisema energy drink zinaweza kuleta madhara ya mishipa ya moyo kuziba ghafla na hata vifo vya ghafla. Kutokana na hilo, inashauriwa mtu asizidishi kikopo, yani chupa moja chenye milimita 250 cha kinywaji hicho cha saa kwa saa 24, huku wakisisitiza itapendeza zaidi mtu asipokunywa kabisa, kwa kuwa matokeo hasi yake hayatabiriki. Baadhi ya vinywaji hivyo ambavyo ndani yake kuna maji, sukari, ladha, caffeine, mitishamba, taurine, protein, vitamin, madini na virutubisho. Utafiti wa kisayansi uliofanywa na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ulivihusisha na matatizo ya moyo na mishipa kuziba ghafla. Daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na mkuu wa kitengo cha utafiti na mafunzo JKCI Pedro Pallangyo aliwahi kunukuliwa na gazeti hili akisema matumizi ya vinywaji hivyo yamekuwa makubwa katika jamii na kuwa vijana wengi hawatumii kwa sababu ya kujipa nguvu bali kwa kupenda tu ladha yake. Alisema takwimu za hivi karibuni za taasisi hiyo zinaonyesha wanapata wagonjwa wengi wa mishipa kuziba kwa watu wenye umri mdogo, ambao katika hali ya kawaida ya ugonjwa huo umri mdogo ni mtu yeyote chini ya miaka 45. Wakati pombe zikitajwa kuchangia tatizo hilo, pombe zisizo na ubora ambazo zimekuwa zikiuzwa kwa bei rahisi zinaelezwa kuwa hatari kwa watumiaji. Akizungumza kuhusu pombe kali ambazo ni feki, mkurugenzi wa kudhibiti bidhaa bandia kutoka Tume ya Ushindani FCC Hadija Ngasongwa anasema ukamataji wa pombe hizo umekuwa mgumu, kwani unategemea wamiliki halali kutoa taarifa za bidhaa feki. Ni ngumu kukamata kwa sababu hizo biashara zinafanyika kwa siri, ila pale tunapopata taarifa ndiyo tunafanya utafiti na ufuatiliaji. Mfano, mwaka jana tulipata taarifa kutoka kwa wamiliki wa konyagi, tukafuatilia na kukamata vinywaji hivyo feki huko Simiyu, anasema Hadija. Anasema kesi hiyo iliyofunguliwa mwaka jana inaendelea mahakamani na kwamba udhibiti wa bidhaa bandia utafanikiwa kupitia ushirikiano baina ya wazalishaji wa pombe zenye viwango, jamii na FCC. Hapa lazima tutumie ule mfumo wa utatu ambao ni mmiliki, mlaji na serikali. Tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kutokomeza bidhaa feki, anasema Hadija. Mmiliki mmoja wa duka la vinywaji jijini Dar es Salaam, Hana Alfredi, anasema amezoea kununua pombe kali kwenye maduka ya jumla na ndizo anavyokwenda kuziuza kulingana na bei aliyonunulia. Nauza kulingana na nilivyonunua. Nikinunua konyagi shilingi 8,000 nitauza shilingi 10,000 au zaidi ya hapo. Lakini kwa sasa pombe feki zipo. Binafsi nazijua feki, gharama ni ndogo na kwa sasa ni nyingi. Hawa watu wanaharibu soko, anasema Hana. Mhudumu mmoja wa baa maarufu Tabata anasema, niliwahi kufanya kazi Manzese, huko pombe kali feki zilikuwa nyingi na bei rahisi, lakini huwezi amini, nimekuja Tabata huku nako zinapenya. Mambo ya kuepuka. Figo ni kiungo chenye kazi ya kuchuja taka mwilini na kuzitoa nje kwa njia ya mkojo na kupunguza kiasi cha maji kilichozidi mwilini. Lakini kuna vitu vinavyoweza kuiharibu ambavyo wataalamu wanavitaja viepukwe. Hata hivyo, figo inaweza kushindwa kufanya kazi hivyo kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwemo ni mtindo wa maisha kama anavyoeleza Dr. Shija. Anasema uvutaji sigara, kula sana vyakula vya haraka kama chipsi, wanga au chakula kingi, kutofanya mazoezi na kutumia chumvi kwa wingi ni vitu vinavyochangia kuleta madhara kwenye figo, hivyo vinapaswa kuepukwa. Mgonjwa anapoingia kwenye hatua ya kuchuja damu ni kwa maisha yake yote na gharama zake ni kubwa. Wataalamu wanapaswa kutumia nguvu kubwa kuelimisha jamii, wajue afya zao, wapime mara kwa mara, anasema. Dr. Shija anashauri kupima uzito mara kwa mara, kufanya mazoezi, kuepuka vitu vya starehe kama sigara, pombe kali, dawa za kulevya, bangi na matumizi makubwa ya sukari, kwani hivyo vyote vina madhara. Mbali na hayo, daktari bingwa wa magonjwa ya figo BMH Sabina Mbali anaeleza umuhimu wa kufanya uchunguzi wa afya kwa wagonjwa yasiyoambukiza, hasa uchunguzi wa kisukari au shinikizo la damu angalau mara moja kwa mwaka na kupata matibabu sahihi iwapo utagundulika kuwa na shinikizo la juu la damu au ugonjwa wa kisukari. Habari hii ipo katika gazeti la Mwananchi ya Ijumaa Machi 15, 2024 ambayo inasema maradhi ya figo tishio, pombe, energy drink zinavyomaliza vijana. Vijana 4 hadi 9 hufika BMH kila wiki, figo zikishindwa kufanya kazi. Madaktari waeleza sababu. Watanzania 10 kati ya 100 wana tatizo. Hivyo nasi Nyikani TV tumeona tukuletee taarifa hii. Karibu.